Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amefanya mkutano wa hadhara kata ya Igurusi wilaya ya Mbarali kusikiliza kero za wananchi. Wananchi hao ambao wameielezea namna uchawi uliokithiri katika kata yao wamesema kunguni, chuma ulete na kuingiliwa kimwili ni tatizo. Wamemtaka mkuu huyo wa mkoa aruhusu lambalamba atoe uchawi na kuwataja wachawi, lakini mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla yeye amekataa kuruhusu ramli chonganishi kuwa zitajenga chuki na mauaji.
Kitongoji chetu kilikuwa na matatizo mengi. Tatizo la kwanza ni kwanza watoto shuleni petu wanaanguka vifafa ambavyo havina msingi wowote ule. Ukienda kuangalia sio kwamba mtoto ana matatizo, ana pressure na nini, hamna lolote. Lakini watoto wanaanguka kila siku. Wazazi wanalalamika, mtoto wangu mimi hana matatizo kama haya, kwa nini anaanguka? Malalamiko kwenye ofisi zote za serikali yalikuwepo, hasa kwenye vitongoji vyetu ambavyo sisi tunatoka. Taarifa zilifika, tukaliacha hilo kwa kutegemea kwamba kweli wazee ambao wameshaambiwa wataitendea kazi. Ikiwa wachungaji wenyewe wanapewa taarifa wafike pale, lakini bado matatizo ni yale yale yanaendelea kila siku na yanajirudia, sio kwamba ni mara moja, yanajirudia kila mwaka, yapo. Mpaka saizi kuna walimu pale wanacharazwa viboko darasani na wanafunzi. Vitoto vidogo viko hivi vinachapa fimbo. Kidogo tu kinachapa fimbo darasa zima, walimu wenyewe wanakula fimbo, lakini mambo yametulia. Tumetoa taarifa, mambo yametulia. Tumemwita mheshimiwa aje atusaidie. Sisi tunamuita mheshimiwa kwa sababu ametusaidia kwenye matatizo yetu. Ndio maana tunamuhusudu kwamba yeye ni huenda kawa ni Mungu wa pili, kwa sababu amekuwa na uwezo wa kututatulia matatizo ambayo tunayo ambayo ni makubwa kwetu. Hakuna binadamu ambaye anaweza kuyatatua. Hospitalini huwezi kwenda kuyatatua, zaidi ya wao wameweza kufanyaje kututatulia. Tukaamini kwamba huyu ana uwezo wa kufanyaje kutusaidia. Tumemuita, amekuja kwenye kitongoji chetu, amefanya kazi ndani ya siku 3 au siku 4 au 5, karibia kama wiki. Mambo yakawa yanakwenda vizuri, watu wanalala vizuri, wanafanya shughuli zao vizuri, kwa sababu mwanzo kabla ya hapo kuna wamama hatuwezi kuwazungumzia sana, kwa sababu anaamka asubuhi sehemu yake asili imechafuka, hali mbaya, Ipo kwenye hali mbaya, hadi wanaume akiamka asubuhi anajikuta hali yake huku ni mbaya, ni mbovu.
Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa, hilo ni jukumu langu kwamba wananchi wana amani, hakuna mtu ambaye anaweza akafika akahatarisha amani ya wenzake. Hakuna mtu atakayefika aseme kwamba ana mamlaka ya kumuonea mtu. Kwa hiyo natakiwa kuhakikisha pana utulivu. Natakiwa kuona kwamba mahali popote ambapo pana dalili ya kuvurugika kwa amani, nafanya jitihada ya kuhakikisha amani inarejea. Jukumu la pili la mkuu wa mkoa ni kuhakikisha kwamba sheria zilizotungwa unazitekeleza, unazisimamia. Ukiambiwa hapa watu wasikae kwenye hifadhi, lazima nisimamie. Kama hii ni hifadhi, hakuna watu kukaa katika hifadhi. Ikitamkwa sheria yoyote, mimi kama mkuu wa mkoa ndo kazi yangu kuisimamia. Na ndo maana unapewa madaraka kwamba mtu asiyetimiza hiyo sheria, mtu anayehatarisha amani, tumekupa bonus ya kuhakikisha tumia nguvu yoyote. Unapewa mamlaka ya kumweka mtu ndani masaa 24, 48 bila maelezo yoyote. Moja, kwa sababu hatii sheria; pili, anahatarisha amani. Ndio maana tupo. Kwa hiyo mkielewa hivyo, ndio maana nikasema kuna dalili ya amani kutoweka Igurusi, lazima nifike. Sina maneno matamu ya kuwafurahisha nyinyi. Nikiwafurahisha nyinyi, hata leo naelekea kikazi Dodoma, hata sijafika Dodoma nitakuwa nimefukuzwa kazi. Nataka kuambia ukweli, kama mlitegemea niwaambie maneno matamu, haiwezekani. Nataka niwaambie haya yafuatayo. Moja, sheria inasema wazi. Kwanza, serikali sisi tunatambua Tiba asili, tiba mbadala, lakini hatuamini katika uchawi. Uchawi ni mtu mmoja mmoja. Hata serikali inaposema haiamini kwamba serikali haina dini, lakini Makalla ana dini, mtu mwingine ana dini, mwingine mpagani. Tunaposema hatuamini katika uchawi, wewe peke yako pambana na hali yako. Lakini siwezi kuja hapa nikawaambia kwamba naruhusu lambalamba leo akae hapa mpige ramli za kishirikina mwanze kuuana wenyewe, haiwezekani. Nataka niwaambie, kama nyinyi wenyewe peke yenu mnaweza mkawa na imani hizo, siwezi kusimama hapa kama mkuu wa mkoa nikawaambia jambo hilo ni halali. Haiwezekani. Tutatumia kila aina ya nguvu kuhakikisha jambo hilo halitekelezwi. Kama mlisubiri mkaamini kwamba ninao uwezo wa kuambia kwamba jambo hili linafanyika, hilo halipo.
Naitwa Mchungaji Michael Selamuka, kanisa la TAG. Kwa kweli kauli ya mkuu wa mkoa imetufurahisha sana, kuonesha msimamo kwamba serikali yetu haina dini, lakini haiamini uchawi wala ushirikina. Tiba mbadala sawa, lakini na sisi kama wachungaji tumesikia vizuri kwamba tutafanya kazi katika mazingira ya amani, maana kuruhusu ushirikina na uchawi hata washirika wote wangekuwa kwenye hatari.
Pamoja na hayo, HAROUB TV Online iliweza kumuuliza mchungaji kama ni kweli wanahusika na vitendo hivyo vya kishirikina ambavyo vililalamikiwa na baadhi ya wananchi waliokuwepo kwenye mkutano huo.
Na ndiyo kazi kwamba hata Yesu mwenyewe alipokuwa walimuita ana pepo, kwa sababu ule ukweli ulikuwa unawaumiza. Kulaumiwa ni kawaida, tunapokea changamoto, na ndio kazi yetu kutoa neno, kuwaelimisha watu kwamba Mungu tuliye naye ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Naitwa Sadi Mwatowene Pangamahuti, ni mwenyekiti wa Baraza la Waislamu wilaya Mbarali. Nimefurahishwa sana na tamko la mkuu wa mkoa kama serikali lenye msimamo kuwajenga Watanzania wasiwe na imani potovu. Hakika haya tuliyotuhumiwa sisi kwanza viongozi hayaingiliani kabisa, na haturuhusu kusikia mtu anakwenda kwenye bao kwa ajili ya dawa ili apate kwa fulani anamroga. Hilo halipo. Ni yeye mwenyewe akijisikia anafanya afanye. Lakini hata waganga wa jadi wameambiwa toa dawa, usitoe ramli, utoe dawa. Kama umekiona wewe msaidie, usimwambie yule, usimkhofishe. Kwa maana ukishamkhofisha tayari wanakwenda kuuana. Serikali iwe na msimamo na idumu kuwa na msimamo. Mkuu wa mkoa ni halali aliyotamka, ni ya dhati kabisa kutupa uhuru wa nchi sisi wa Tanzania.
Naitwa Rajabu Muhammad Ali, ni mwenyekiti wa shirikisho wilaya Mbarali wa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo mimi nasema mkuu wa mkoa alilolisema amesema vizuri. Kwanza tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu tuna utaratibu. Utaratibu huu ni mganga anatakiwa aende, mtu aende mmoja mmoja kwa mganga aseme matezo yake, atatuliwe, akishatuliwa ndio hivyo. Lakini kuita jumuiya ya kusema tunataka tuwaingie nyumba hadi nyumba, hilo kama mwenyekiti wa shirikisho na mimi napinga kwamba haiwezekani.
Je, huyo rambaramba nyinyi mnamtambua?
Rambaramba tunamtambua na tumepata taarifa, lakini sheria inatakiwa awe amesajiliwa katika idara ya afya kwao. Atapokuja wilaya hii tumpokee, lakini tulikuwa bado hatujampokea, walishampokea baadhi ya watu wengine. Kama mwenyekiti wa shirikisho wa waganga wilaya ya Mbarali wote, sikupata taarifa.
Shukuru sana kwa ajili ya ujio wa mkuu wa mkoa katika suala hili la lambalamba. Limeleta shida na mitafaruku mikubwa katikati ya mji wa Igurusi. Lakini pia wanapolalamika kwamba watu wanapata shida na kuwatuhumu watumishi wa viongozi wa dini, si kweli, kwa sababu hao watu wanaosema wanaumwa hawaji makanisani na hawataki kuabudu. Watu wanaoishi makanisani hatujapata shida ya lambalamba na wala hatuoni kitu chochote, wala shida za kichawi wala shida za kishirikina hazipo, kiasi kwamba zitupe shida kwa imani. Mtu ana imani thabiti, sio kweli. Kwa hiyo wanaposema kwamba wanadai kwamba angewapa msaada, sio kweli. Asingeweza kuwapa msaada wao wote. Msaada ni kwa Mungu tu, kwamba wakija kanisani watapata msaada. Mbona watu wengi wanakuja makanisani wafunguliwe, wanakuwa wazima, wanaponywa? Hawatujatujia makanisani, wako huko wakitafuta kazi za kishirikina, na ndio maana wanahangaika nazo. Mimi napenda kusema nashukuru sana kwa ajili ya ujio wa mkuu wa mkoa na kwa maamuzi aliyoweza kuamua katikati ya mji wa Igurusi.
Naitwa Mchungaji Elia Simbeye, mwangalizi wa jimbo hili la Mbarali kamili kanisa ya EAGT. Ile nataka kutamka maneno haya. Biblia inasema hivi: pana shirika gani kati ya uasi? Pana shirika gani kati ya Beliali? Pana shirika gani kati ya uchawi na watu wanaomwabudu Mungu? Sisi kama wana wa Mungu tuko kinyume kabisa dhidi ya watu hawa, na ndio tunawahubiria neno la Mungu ya kwamba wageuke wamwendee Mungu aliye hai ili waepukane na hayo, maana hayo ni mateso kwa maisha ya mwanadamu. Kwanza hawezi kuleta maendeleo, alafu pia ni mateso kwa jamii, ni mateso kwenye familia zao. Lakini wanapomgeukia Mungu aliye hai, watamuona Mungu kama msaada wao, wataishi salama. Ni kwa sababu ya hili ninamshukuru sana mkuu wa mkoa ya kwamba hajaenda kinyume na neno la Mungu, na ndio huu ndio msimamo tunaosimamia kwamba kama wana wa Mungu na wasimamizi wa haki na wasimamizi wa amani, ili watu waishi kwa amani, wanatakiwa wabaki kwa Mungu aliye hai, ili Mungu aliye mtakatifu aweze kuishi pamoja na wanadamu kwa amani. Amina.
Mimi naitwa Jafet Yohana Sapali, ni mkazi wa Igurusi. Mambo haya yaliyojitokeza katika kijiji chetu kwa kweli yamekuwa tishio kwa watu, kwa sababu dokta huyo anaweza akawa anafaa, lakini watu kama wangetumia akili ya kumtumia kwa kienyeji kisirisiri, badala ya kumtangaza au anatangaza na yeye, wale walioshikwa na kuhisiwa wangeweza kuumizwa, jambo ambalo hata Mjata asasi yetu inakataa kutangaza kwamba serikali inakubaliana na uchawi kwamba upo. Uchawi serikali inakataa, ingawa hata Injili imeandika kuna wachawi nje, lakini haitakiwi kuonyesha kusema huyu ndio mchawi, ataumizwa. Kwa hiyo serikali inalinda hili ili watu wasiumizwe. Kwa hiyo mimi kama wa Mjata wa wilaya, mwenyekiti wa wilaya wa Mjata, naamini kwamba uchawi upo, lakini huyo lambalamba wamtumie kwa chati, sio kwa kuieneza hadharani na kutamka huyu ana hiki, mfanyeni hivi, basi watauawa watu wengi. Kwa hiyo tunaomba huyo lambalamba pamoja na utaalamu wake aende nayo mambo haya kwa siri, sio kwa wazi, watu wataumizwa bure.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.